Ni miongoni mwa mialo kadhaa ambayo imerasimishwa kwa tangazo la serikali namba 855 la mwaka 2023. Mara baada ya Mheshimiwa Waziri kusaini tangazo hilo na kuwa sheria, tayari sisi kama TPA tulianza utaratibu wa maandalizi wa kwanza kusimamia shughuli za kibandari kwenye eneo la mwalo wa Kirumba. Kwa kuanza, jukumu letu la kwanza ilikuwa ni kusimamia swala zima la usalama wa vyombo, lakini pia na usalama wa abiria wanaosafiri kutoka Kirumba na kwenda sehemu nyingine za Ziwa Victoria. Katika kutekeleza hilo tayari tulisha deploy watu wetu wako pale wanasimamia taratibu zote za ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba vyombo husika pamoja na abiria wake wanasafiri kama ambavyo imepangwa. Na sisi kama TPA tunatekeleza matakwa ya sheria pamoja na kanuni ambazo zimewekwa na mdhibiti wa shughuli za usafiri majini TASAC, ambao wao ndio wanaotoa leseni za vyombo vinavyosafiri kwenye maji kwa kuangalia vigezo ambavyo vimewekwa. Kwa upande wa vyombo vinavyosafirisha abiria na mizigo, kuna idadi ya abiria na uzito wa mizigo ambao chombo kinapaswa kuwa nao. Sasa sisi kama TPA wakati tunasimamia swala la usalama wa vyombo hivyo, kwanza humtaka mmiliki wa vyombo husika kuonyesha leseni ya chombo chake ambao tutaiangalia inampa uwezo wa kubeba abiria wangapi na mzigo kiasi gani. Sasa kwa kuzingatia leseni ile ndipo ambapo sasa tunaweza kumruhusu kuendelea na safari au kumshauri vinginevyo kwa kuzingatia vigezo na masharti yaliyowekwa kwenye leseni yake. Kwa hiyo rai yangu ni watake wananchi kuzingatia matakwa yaliyowekwa kwenye leseni za vyombo vyao ili kusudi kuepuka pengine kupata usumbufu usiokuwa wa lazima, lakini pia kwa kufanya hivyo watajihakikishia usalama wa vyombo na abiria wanaowasafirisha.